Ndo hivyo matatizo ameyatengeneza Sheshi mwanzo mwisho. Tumeelewana? Mi ndo nakwambieni voice yule mwanamke na message na kila kitu alivyoonyesha kule kituoni, akasema mimi alonitumia ni mtu fulani, eh? Yani kwanza niliganda mtu fulani, eh. Nikaa najiuliza kwenye kichwa changu, huyu si kanipigia simu jana huyu manake wakati jana ananipigia simu jana yake, manake alikuwa ananipigia simu kwa mtume ule bodaboda, tunazungumza video call, pole mwaya, sijui hivi na hivi na hivi na hivi. Nikasema hey, Sheshi kanikinai mpaka katuma watu. Siku ya pili yake kuja kuambua vile nikageuza ile nini yangu, akili yangu nikaigeuza, nikasema huyu ni mbaya Sheshi, ni adui, kanitumia Sheshi, kanitumia Sheshi. Huyo mwanamke huko kachechamaa, maana niligombana naye pale pale kwanza kituoni, nikamwambia kwani wewe mimi nimekukosea nini? Ukijua ulichokikosea umenirusha. Nimekurusha eh? Nimekurusha wapi? Onyesha ushahidi, kwa sababu yule mwanamke mimi namba yake sina. Toka nilivyoibua pesa zangu, walivyoniletea yule kijana akaniibia pesa zangu Nairobi kule, zile pesa nilizopewa milioni 21 eh? Ameniibia zote. Mimi sitaki kuongea nao wale, yani kama nimewachukia wote, yeye na mwenziwe, umenifahamu? Ah, kuja kuambua Sheshi rafiki yangu, nilinyong'onyea nikasema huyu kumbe ndo adui yangu. Sawa, nikitoka kuanzia leo atansikia redioni, sitaki mawasiliano naye.
Nisikize dadangu, hamjambo kwanza. Nani hamjambo Damau, pole kwa yaliyokupata kaka yangu, pole sana, pole dadangu, pole sana sana sana. Lakini nani, mimi nakuona wewe wachoka kumwelezea nani, kumwelezea Damau, nakuona wajichokesha tu bure. Kama ni Damau yuamjua Sheshi vizuri sana, si hasidi yake Sheshi. Sheshi si hasidi yake. Umeona katika sote tuliotoa pesa, Sheshi anatoa ngapi? 5,000 za Kenya. Nani aweza mwenye moyo huu hapa? Niambie wewe, anaweza moyo huu nani kumtolea kumpa Mau shilingi 5,000 za Kenya? Lakini mwisho wote nani, Sheshi ndo amekosa bahati, mambo yeye ndo ni mbaya, yeye ndo ana hivi, yeye nasikia lawama zaenda kwa Sheshi tu, na Sheshi yeye ndo alikuwa na hamu yote. Mwisho wa kuisha, mimi nilikuwa natapatapa, sijui nani atamsaidia Mau kwamba ankataliwa dhamana, alikwenda hana akili, sijui mambo ndio mwenye akili nini. Kwa kutapatapa mimi ningeenda nikaongea na nanu Maimartha, kumbe ninaharibu. Na Sheshi maskini akanambia usimwambie Maimartha, Maimartha ujue ni mtangazaji wa habari. Sikusikia, nikaona nitapata usaidizi. Mwisho Maimartha akwenda mwandika habari Mau, anakwenda kumwandika Mau habari. Haya tuyate hayo, naja hapa kwa Sheshi. Saa hii Sheshi ndo nko mbaya, saa hii Sheshi yeye ndo kila kitu. Mimi kama utanitoa hapa kwenye group nitoe, kama utani remove ni remove, me I don't care about that. Lakini ukweli nitasema, ukweli nitasema hivi, kwa Sheshi ndo mbaya na Sheshi ndo mwenye, ndo yeye ndo kwa hamu yote anayo yeye. Sheshi yeye ndo kila halali, sijui atasaidika vipi Mau, sijui nitatafuta nani, akatafuta watu mpaka wa Dar es Salaam. Nikikutumia nikiwatumieni voice, nikiwatumieni message inbox, alikuwa tupanga pia tutafuta lawyer, lakini hatusemi hapo kwenye grupu, tuwatafuta lawyer tumweke Mau atoke. Leo hii Sheshi ni mbaya. Ha. Dunia hii yazunguka mbio mbio mpaka yatutia kisunzi. Wa, mimi nasema ukweli. Na mimi siku zote huwa sipendezi kwa sababu kusema ukweli, hata kwetu nyumbani. Mimi huonekana mbaya, huonekana mkorofi kwa sababu mimi husema ukweli. Lakini Sheshi mimi sijaona ubaya wa Sheshi, wala sijaona makosa ya Sheshi, wala sijaona hapo. Na wewe dadangu wachoka bure kumweleza Mau. Madamu yeye sijui kama ashafuatwa inbox, ashapoa umbea na fitna kwa Sheshi ni mbaya, Mau haezi sikia kitu, Mau haezi kuelewa, atashika hapo hapo Sheshi ni mbaya. Upo, usijichokeshe mdogo wangu, sijui kama ni mkubwa wangu mdogo wangu, usijichokeshe kabisa, usijichokeshe.
Nyamaza tu, Mwenyezi Mungu ndo atalipa. Kama Sheshi ni mbaya, Mungu ndo atalipa.
Dama, usikiliza kwamba kitu kimoja, wewe ni mtu mzima, unajua kushika kijembe ukanywa mavuzi, ukanywa mavuzi ya kinena, ukanywa mavuzi ya makwapa, ukanywa mavuzi ya mkundu. Mtu akiambiwa maneno hujiongeza na yake. Kuna akili tatu mama, akili ya kuzaliwa mama, akili ya kusoma mama, akili ya kujiongeza mama. Wewe lazima utaambiwa mimi ni mbaya kusudi, manake huyo alokuambia mimi ni mbaya, yeye mwenyewe keshajua huyu Mau hana mtu, mtu wake ni huyu tu, na ni vile yuko mbali, lakini laiti huyu mtu angekuwa karibu, huyu Mau angekuwa keshatoka. Kwa hiyo lazima cha kwanza akugombanisha na mimi kwa sababu amejua huna mtu, mtu ni mimi. Cha pili, huyo alohusika kikweli kweli, huyo alohusika kikweli kweli kukusetisha wewe, yeye anamjua na ni mtu wake wa karibu. Kwa hiyo kumnusuru yule mtu wake ilikuwa lazima akutajie mimi, umenielewa? Lakini pia wewe Mau huna fadhila, wafadhilaka wapundaka, huna fadhila, hujui hisani, hujui kusarifika, hujui kucheza na watu, kwa sababu hata kama wewe maneno umeambiwa, usawa ulikuwa unikabili, unikabili, unilekee, uniulize, Sheshi, nimesikia amri kadhaa, amri kadhaa, je, ni kweli? Eh? Unisikize na mimi nitakwambia nini. Kama nikugombana tugombane wenyewe kwa wenyewe, lakini wewe ushajua na mimi nishajua. Lakini bibi wewe ulijitia tele kama pishi la mtele, ukanuna mama kama jagi la maua, ukafanya ulioyafanya, ukafungua kigrupu chako cha pambe yako mwenyewe ukawaweka. Lakini pia Mau wewe huna hisani, hisani huijui. Ama la hakika ukiona msenge na nyoka, bora umuue msenge, uache nyoka kuume. Antidote ziko masiptalini. Lakini pia wewe Mau huna kheri, huna fadhila, kwa sababu mtu alokufadhili, mtu alosimama na wewe, mtu alokusitiri, ukisikia jambo lolote linalomuhusu sawa, ni umfuate umlekee. Ufate umlekee, umuulize, umkabili, nimesikia hivi na hivi, usikilize, ni kweli ni urongo. Lakini sikiza nikwambie bibi weye, ukitaka ukweli wote mtafute Don Tata, mtafute Don Tata, mnunulie Keivanti, utapata ukweli wote, kama mbaya mimi, kama mbaya Bela, kama mbaya Hela, kama mbaya Neema, utayajua hapo. Lakini mtafute Don Tata na Aisha pia, stori yote anayo, kanda yote anayo. Tulifanya paka group video call ya watu watatu, mimi, Don Tata, Aisha na Bela, watu wanne sijui, umenifahamu? Yule bibi ilikuwa lazima kutajie mimi kwa sababu ameona sasa wewe kiakili yako, mimi nikusetishe wewe nipate nini kikubwa? Kile kikubwa cha shani nitakachokipata mimi nkipi? Hebu niambie. Mimi nikusetishe wewe kisha mimi nihangaike, mimi nihimize grupu uchangiwe, mimi nitoe pesa yangu 8,000 ya Kikenya, kwa sababu Denisi nilimtumia 9,000 ya Kenya, 9,300, 1,300 mchango wa kina Reisi, kina nani, kina Dalaki, kina nani huyu Alisoja na wengine na wengine, 8,000 nikatoa zangu mwenyewe. Sasa mimi nikusetishe kisha mimi nitoe hela yangu, mimi nikusetishe kisha mimi niongee na Denisi kila siku mpaka siku zile Ijumaa umetolewa juu huko, Denisi kanipigia video call tukazungumza. Mimi nikusetishe kisha mimi nikufuatilie utoke. We hujiongezi ha? Kusoma hujui, picha pia huioni, shoga yangu kweli. Lakini pia wewe so mtu, nyama mwitu mvaa kiatu, kwa sababu ungekuwa mtu ungekumbuka fadhila ukaniuliza, hivi huyu atanisetisha mimi kisha yeye apige simu anihangaikie hivi? Mimi nikusetishe wewe kisha mimi nikasirike paka na yule dada, kwa sababu yule dada Ijumaa mimi nilikuwa na hakika unatoka, tushazungumza na Denisi, Denisi ashatafuta mdhamini, mdhamini anakwenda, yule dada kafika pale tena kizungurupitu ikawa hautoki, utatoka Jumamosi. Nikakasirika paka na yule dada, nikamwambia sasa naona ni kama tuoneshana ubabe, ni kama kila tukitaka kumtoa unaweka vizingiti, basi muache akae unavyotaka. Amekaa siku 7, ukitaka kumwongeza sababu zingine pia muongeze. Nilikasirika na yule dada. Kwa nini mimi nikasirike naye na mimi ndo nilokuseti wewe? Jiongeze shoga yangu, jiongeze. Hata kama yasemekana ulipigwa kichwa ukazirai sijui siku ngapi, lakini pia akili zako unazo, kwa sababu hutembei uchi. Jiongeze, jiongeze, ulisome ili movie ujue director nani, ma actors kina nani, lakini mbaya wako so mimi. Na mimi humu ndani naona si mahali kwangu, kwa sababu wewe ulivyoshtuka ukajiuliza Sheshe kanikinai, na mimi pia nimeshtuka hivyo hivyo vituko ulivyovifanya, nikasema Mau kanikinai. Basi sasa hivi kila mtu hamsini zake, kila mtu akae kivyake vyake. Naona pia mimi humu hapa ni fai, ehe, si mimi mbaya na kiwanda cha sumu, basi humu hapa ni fai, tafuteni wenye maziwa sasa.
Wenye ng'ombe wanaokamua maziwa, mkipewa sumu munywe maziwa muvunde nguvu zile sumu. Lakini kama ni mimi muuza sumu na kiwanda cha sumu humu pia naona hapa ni fai shoga yangu. Ehe, nimemaliza.
Mimi narejea tena, sijakuona wewe mbaya, sijamwona Bella mbaya. Watu ndo wanakuzungumzeni nyinyi ni wabaya, umenifahamu? Watu ndo wanakuzungumzeni nyinyi ni wabaya. Ametoka Sheshi, naona lefti. Naomba hii voice pia mumfikishie. Sikuzungumza mimi, narejea tena, sikuzungumza mimi. Mimi ameniambia Shama kama Sheshi ndo mbaya, Sheshi ndo alomtumia hayo maswala, umenifahamu? Sheshi ndo alozungumza kwa mujibu wa maneno ya Shama, sijasema mimi, umenielewa? Leo wakati hii mada inazungumzwa kwenye grupu, napigiwa simu na Abdurishi ananiambia Sheshi ni mbaya, umenielewa? Sijui mimi sikuzungumza wewe kama ni mbaya wewe ndo, hata kama haya mambo yashafanyika ndo yashafanyika, mimi sitaki tena ajirejee. Hata akilefti kwenye grupu potelea bondeni, akiamua kufuta namba yangu pia nafute. Mwanzo tulikuwa hatujuani, Mungu akatukutanisha tukajuana, na kama hataki tena hatujuane pia basi na tusijuane, lakini mimi nimezungumza uhalisia wa vitu vilivyotokezea.